Dustbin. Vijana wengi wanaumia hapa na pale, lakini ukichunguza vizuri na ufuatilie vizuri, unakuta kwamba wale watu ambao wanatumia hao vijana ni hao viongozi ambao wana hela zao, viongozi ambao wana kila kitu. Kwa nini wasitumie wanao kupiganisha watu? Wao wenyewe wanajua kwamba sisi walalahoi ni wengi tena sana Kenya hii. Sasa lengo lao kuu ni kwamba kutumia vijana ili wapigane ndio waweze kufaidi wao wenyewe. Homa Bay, Kasipul na eneo bunge langu ambao ni Karachuonyo, wengi wameumia tena sana. Kuna vijana wengi ambao wamepoteza maishani mwao kwa sababu ya wanasiasa ambao wanatumia pesa zao ili wajifaidi wao wenyewe. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima na taadhima kwamba wewe ni rais wa nchi ya Jamhuri ya Kenya. Usalama wa nchi iko katika mkononi mwako. Hatuwezi kubali vijana wengi ama watu wetu kupoteza maishani mwao kwa sababu ya wanasiasa. Hao wanasiasa wanatupiganisha, na ikifika wakati wa usaidizi unakuta kwamba sisi tunajisaidia sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hatuwezi kubali kutumika na hao wenzetu hao wanasiasa. Ukiingia katika kaunti ya Migori, kuna mbunge wa Uriri ambaye ni Mark Nyamita. Mark Nyamita katika mkutano wake, Mark apatani na gavana wa Migori, na wakikutana ni vita, na wale watu ambao wanaumia ni wananchi wa kawaida. Kuna huyu mbunge wa Suna West ambaye anaitwa Masara, ameungana na mbunge wa Uriri ili waweze kuondoa gavana wa Migori, lakini ile njia wanayotumia ni kupiganisha wananchi. Innocent people wanaumizwa hapa na pale na kupiganishwa na wananchi. Tumetumika ya kutosha. Tunawaambia tena sana wenzangu kwamba hatuwezi kubali kutumika na hao wanasiasa, ili uweze kujua kwamba hao viongozi wanapendana. Hivi majuzi tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mbunge wa Kasipul Kabondo Were, ambaye alipoteza maishani mwake, amegotwa hapa City Mortuary. Jamaa alipopoteza maishani mwake, ndio ujue kwamba viongozi wanapendana wao wenyewe. Pale iko karibu na City Mortuary. Kwa nini hakuweza kupelekwa katika City Mortuary? Amepelekwa Lee Funeral Home. Na wewe ukifa, ile mahali ambapo utapelekwa ni hapo Mama Lucy na City Mortuary. Hata ukienda hapo City Mortuary unakuta kwamba kuna watu wengi ambao hawajulikani ni kina nani. Wengi wamepigwa na mabodaboda, wengine wameuawa kiholela na wamesafirishwa kule City Mortuary. Sisi wananchi tumefika mahali ambapo lazima tupendane na tuweze kusaidiana.
Wewe oria, watu wa 10 bila break. Watu wa 10 bila break.
Watu wa 10 bila break wanatusumbua bwana.
Nyamazeni hapo.
Sasa unaambia nani? Kuna hapa watu wanaajiri kazi kwa hii.
Imefika mahali ambapo sisi kama wananchi wa kawaida, sisi kama walalahoi, mimi naomba tena sana tuweze kushirikiana. Haijalishi ni nani unayosupport, haijalishi ni nani unayotaka, nchi ni yetu sisi sote. Naomba tena sana tuweze kushirikiana. Hao viongozi watakuja na waende. Sisi tunatumika wakati wa siasa, hao viongozi wanatujua wakati wa siasa. Wakati siasa ikisha hivi, hautaona mwanasiasa nyumbani kwenu. Wanaonekana wakati wa siasa ukikaribia. Sasa hivi sisi ni malaika, tunapendwa mbaya mbovu. Saa hii unaweza pigiwa simu saa 6 alfajiri, wapigiwa simu kwamba mahali fulani. Kwa hivyo mimi naomba hivi, vijana wenzetu, vijana ambao tunao hapa humu ndani, tusikubali kutumika na wanasiasa, tusikubali kutumika.
Yes. Hallelujah.
Gavana wangu wa Homa Bay, nimesikia vile umezungumza jana. Mimi nataka nikwambie gavana wa Homa Bay,
Yes.
kifo cha Were ambaye ni aliyekuwa mbunge wa Kasipul,
Were.
Where is
Kifo cha mtu yeyote ni Mwenyezi Mungu aliye juu yajua. Hakuna binadamu ambaye anaweza jua kifo cha mtu yeyote. Kwa hivyo kama amechukuliwa na Mwenyezi Mungu aliye juu, hata kama mmepigwa risasi, ilikuwa ni mpangilio ya Mwenyezi Mungu, ishafanyika hivyo. Lakini usizungumze ionekane kwamba wewe unamtetea yule bwana, in hali kuna baadhi ya wengi ambao walipoteza maishani mwao katika eneo bunge la Kasipul.
Ndio hiyo.
Kwa nini unasahau wananchi?
Yes, amen. Waambie yote.
Wewe unampigania mbunge, lakini wananchi wamsahau.
Bomoa.
Mimi nakwambia Gavana Gladys Wanga, kumbuka kwamba kuna watu ambao ni muhimu zaidi.
Waambie. Hallelujah. Yes. Sema yote.
Kwa hivyo nikimalizia hayo, upande wa usalama,
Yes. Must I.
Rais ambaye ni William Samoei Ruto, mimi nataka niwaambie wenzangu, tusije hapa kulaumu mtu kwa kila jambo. Kama mtu ametenda mema, ni vyema tumshukuru. Leo hii sasa hivi tunazungumza, Mheshimiwa William Samoei Ruto yuko katika ziara zake katika kaunti ya Migori. Ameenda kule kuzindua nini projects.
Amepigwa.
Kuna yale ambayo amefanya.
Ujue amepigwa.
Ameenda kule kufungua yale projects ambayo serikali yake imefanya. Wakati ule mwingine Ruto alivyoenda Mount Kenya, wenzetu walituambia kwamba jamaa hana lolote, hakuna kazi ambayo amefanya. Alivyoenda kule, majamaa wakatulia. Majamaa sasa walivyoona rais ndio wakaamini kwamba kumbe huyu bwana ndio atenda kazi. Mimi nataka niwaambie, mtu akifanya kazi ni vyema tukubali na lazima tujue kwamba nchi ni yetu. Miaka za William Samoei Ruto ni 5, waje ziishe ndio ulete huyo unayotaka. Lakini kwangu mimi naona Ruto ni muhimu zaidi. Haya, nikimalizia Bwana Kinara, jambo lingine, wenzetu ambao ni wa Kisii,
We Ken. Tena kitu. Malizia, malizia.
mimi nimeona timu ya Gor Mahia ambao waliweza kukutana pale Kisii Stadium, Gusii Stadium. Vita imetokea pale na majamaa, hata kuna mmoja ambaye amepoteza maishani mwake. Mimi nawaomba wanasiasa, nawaomba tena sana, hiyo vita ambayo mlituletea 2007 hatutaki kuiona tena. Hiyo vita ya ukabila, ya kutenganisha jamii na jamii, hatutaitaki na hatutaipenda tena sana. Tunawaomba tena sana, hatutakubali kupiganishwa na wanasiasa. Mwanasiasa ni mtu ambaye lengo lake ni kwamba akutumie wewe halafu aondoke na hilo anayotaka. Kwa hivyo tunaomba tena sana, hatutakubali kupiganishwa na wanasiasa wenzetu wa Nyanza. Nyanza ni kimoja, awe ni Mkisii, awe ni Mkuria, awe ni Mjaluo, hao ni kitu kimoja. Kwa hivyo hatutakubali kutumika vibaya na wanasiasa. Asante sana.
Sema wewe, sisi tutakubali.
Masai.
Maisha.